Ibrahim baada ya kusikia, kwa sababu katika Warumi 10:17 imeandikwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Kwa hiyo Ibrahim baada ya kusikia hicho alichokisikia, haikuwa habari nzuri, haikuwa taarifa ya kuhamasisha, ilikuwa ni jaribu. Sasa kuna tofauti ya kujaribiwa na kupimwa imani. Mungu hamjaribu mtu, Mungu anapima imani yetu. Anayejaribu ni Shetani. Shetani hujaribu kwa kushawishi ili kumkosea Mungu, lakini Mungu hupima kuonyesha ni kiwango gani tunamcha Mungu. Umeona tofauti iliyopo hapo? Mungu anapima imani yetu kwake iko kwa kiwango gani. Shetani anaposhawishi, anapojaribu, anamchongea Mungu tumuone mbaya, tumuasi kwa kutumia tamaa zetu wenyewe. Hapa Mungu alikuwa anaipima imani ya Ibrahim aone atafanya nini baada ya kupata agizo gumu. Tukija kwenye koramu ya pili, tunaona Ibrahimu alichofanya. Kwenye koramu ya pili ya kuamini kwa kutenda, kuanzia mstari wa 9, kwanza mstari wa 3, alafu mstari wa 9 na 10. Tuanze mstari wa 3, 22 mstari wa 3, alafu tutakwenda kwenye mstari wa 9 mpaka 10. Mstari wa 3 kwanza. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Mwisho wa kunukuu. Sasa hapo nimeruka maneno mengine kwa sababu tu ya muda, lakini niyataje hayo niliyaruka. Mojawapo, wakiwa njiani kabla ya kufika kule ambako Mungu alitaka Isaka atolewe sadaka kuteketezwa, Isaka alimuuliza Ibrahimu njiani, akasema, hapa tuna kuni, tuna moto, hiyo sadaka ya kuteketezwa iko wapi? Ibrahimu akajibu, Mungu atajipatia mwenyewe sadaka ya kuteketezwa. Mungu atajipatia mwenyewe sadaka ya kuteketezwa. Nataka uyapime mazingira ya Ibrahim, kwa sababu unaposoma historia ni vyepesi sana, lakini mazingira ya halisi yalivyokuwa si mepesi kiasi hicho. Najaribu kuingia katika mazingira ya Ibrahim. Achilia mbali hilo swali alilohojiwa na mwanae, jibu lile unaweza ukatafsiri haraka kwamba alimdanganya, lakini kwa taarifa yako hakumdanganya, ila alimficha. Kuna tofauti kati ya kuficha na kudanganya. Alimficha habari hiyo kwa hisia, kama angemwambia kijana angepiga chenga. Na jingine ambalo halijaandikwa, ambalo hiyo mimi ndio huwa nalitafakari sana kuhusu Ibrahim. Aliposikia sauti ya Mungu inamwambia kufanya jambo gumu, hakumwambia Sara. Wewe fikiria, ninyi wanawake wote mlio humu ndani mmepata kitoto hicho ambacho Baada ya maombezi ya muda mrefu ndio kinakuja. Haya, kimezaliwa ndio kiko international school. Alafu naambiwa nenda kakitoe sadaka, kakichinje. Yaani alafu mume anakuja kukuambia Mungu ameniambia tuende tukamchinje mtoto. Hebu niambie wewe mwanamke, unavyowaza ndiyo changamoto ya imani tulionayo mpaka sasa. Imani ina element ya riski 100%. Kuamini ni kuriski. Sina Kiswahili sahihi cha kuriski. Ni kujitoa mhanga. Yaani ni kuikubali hasara ikitokea na itokee, ndio kuriski. Kuamini hakuna tofauti na kuriski. Kwa hiyo Ibrahimu hakumwambia mkewe, hakumwambia mwanae. Mwanae ndio akamuuliza njiani, akamjibu Mungu atajipatia sadaka mwenyewe. Kwa hiyo kwanza, kwa sababu alikwisha kuanza kutenda baada ya kuamini, Roho Mtakatifu alimpa neno la ufunuo la kumjibu Isaka,
Rafiki, haijalishi unakabiliana na jambo gani, hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
ambalo ni neno la kinabii. Mungu atajipatia sadaka mwenyewe.
Pia hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Mungu ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua zitanyesha, mvua za baraka zitanyesha, mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.